Hujambo mpenzi mtazamaji, siku ya leo tuko katika eneo la Olekasasi mpakani mwa kaunti ya Nairobi na Kajiado tukizungumzia continuous voter registrations. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema kwamba hivi sasa inalenga vijana milioni 6 hivi, na kikubwa tutakuwa tunazungumza nao kusikiliza hisia zao na kujua je, watajitokeza kusajiliwa kama wapiga kura, na je, baada ya kusajiliwa watapiga kura? Jiunge nami tuweze kusikiliza hisia zao moja kwa moja kutoka eneo hili la Olekasasi, na kikubwa zaidi mtazamaji, tutakuwa tunapata mengi kuwahusu vijana. Mko vipi? Moja kwa moja tuweze kusikiliza hisia zenu. Nianze nawe dada, tuambie unaitwa nani na continuous voter registration ilianza jana, umejisajili?
Bado sijajisajili.
Unaitwa nani?
Naitwa Alma Prudence. Bado sijasajili, but I'm going to do it. Yeah, because I feel like it's a very important endeavor.
Unadhani kwamba mtapiga kura?
50-50, honestly speaking, it's 50-50 because I feel like it's contradictory. The fact that when we were on the streets complaining about what we want the government to do, hawako wanatusikia. And then all of a sudden they're like, ah, we have Gen Zs to vote for us. So it's a bit contradictory. We don't even have leaders, honestly speaking. Mi penye nimesema sahi, sina leader mwenye ninaweza sema for sure I can vote for them. So, yeah.
Kaka, sijui hisia zako ni zipi, tuambie kuhusiana na continuous voter registration. What do you think?
Mimi, what I think is that I want first to tell all leaders not to count on Gen Zs as just people who need to vote for them. But first, Gen Zs will also be people who want to be voted for in this election. There are those who are on the ballot. Two, yesterday I had Ethekon while he was rolling out the continuous voter registration. He was talking of the youths as the target for this voter registration. So I want to tell Ethekon that if indeed you are targeting the youths as IEBC, make sure that these voter registration centers are brought close to people. Let us have voter registration in institutions, especially universities.
Kuna suala lingine ambalo linajitokeza kila wakati tunapozungumzia masuala haya ya usajili wa wapiga kura. Hivi sasa walengwa ni vijana kwa asilimia kubwa, na ningependa kusikiliza hisia zako kaka. Hivi sasa tukizungumzia usajili wa wapiga kura, vijana mkilengwa, je, nyinyi mnasema mko tribeless, nyinyi hivi sasa mnasema kwamba mko leaderless. Je, hili linaathiri vipi shughuli zenu za kupiga kura mwaka 2027?
Asante sana. Kwa majina naitwa Samuel Gikundi na maoni yangu ni ya kwamba tunapoangalia swala letu la kuwa tribeless ni kwa sababu we have learned from our parents. Tuangalie miaka iliyopita, makosa gani ambayo tulifanya during this period 2024 2025 venye umesema we had protest. What was the issue of this protest? So the reason why we are pushing being tribeless and leaderless is because one, we cannot identify with any leader who is really showing interest. Na tuache uongo, most of them wanakuja na tupromise. Tumeahidiwa mashule mingi, tumeahidiwa hospitali nyingi, watu wanaumia. Juzi pale tumeenda kwa Kaluma Boy, huyu ni baba ya mtu ambaye ako na stroke, anakosa hospitali nzuri ya kwenda, all in the name of hakuna access to this. Tunaangalia education. So the reason why we are saying this is because tribe been tribalistic ndio imetuletea hizi shida zote. Wazazi wetu samahani, lakini wengi wao ni tribalistic. Anatuambia pigia huyu kura kwa sababu ni wetu, pigia huyu kura kwa sababu ametoka kwetu. Kwa hivyo this time around kama vijana tumeamua kwamba tumechoka na tunataka kubadilisha na tutabadilisha hii kwa kuchukua our voters card na kupiga kura. So we want to request the IEBC, tafadhali, and we are not requesting, we are demanding our rights. Let us have access to this registration. Ilete kwa campuses. Campuses is where we have the most people. If you go to UNKU, wako na around 70,000. African Nazarene, we have so many students hapa. Bring those registration processes hapa because the young people wengi ndo hawajaregister. Kwa hivyo if you are really looking for young people, come to them. If hata pia kama tunaweza ingia hata social media, let me see IEBC hata akituma pale TikTok. Tengeneza hata dance challenge ya voter registration. Tutapiga kura.
Wito wako ni upi kwa Wakenya?
Actually, as student leaders, this is what we are saying to IEBC. Bring voter registration to institutions, to universities. And actually, we have students who can work as clerks for registration. Wacha wakule hiyo pesa, employ them as clerks for voter registration, and mtaona students registering as voters. And in the end, we have said we are going to elect an accountable government, and that's what we are going to do. At 2027, we are not going back. That's our say, and we'll say that until we have the right people in office.
Tunaenda Canaan.
Yes.